Kwenye fao la uzee ambalo ndio hilo tunalisisitiza kwa sababu tunaamini wengi wetu hapa ni wazee watarajiwa, si ndio jamani? Wengi tutazeeka eh? Lakini tumeona namna ambavyo huko nyuma hatuna mfumo wa NSSF, wazee wengi walikuwa wakipata shida kwa kuwa tu walikuwa nje ya mfumo wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo sasa sisi tutakapofikisha kuanzia miaka 55 au 60, basi utakuwa una uwezo wa kuanza kupokea fao la uzee. Na fao la uzee vigezo vyake ni kama ifuatavyo. Kigezo cha kwanza, lazima uwe mchangiaji hai wa NSSF. Naposema hai, manake leo ukiandikishwa na ukaanza kuchangia usiache. Hata kama utakuwa umekosa 20,000 kwa mwezi huu, mwezi unaofuata hebu kazibe yale magepu au ziba yale mapengo ili pensheni yako iwe nzuri huko baadaye. Lakini la pili, unatakiwa uwe umefikisha kuanzia miaka 55. Hii miaka 55 ni kigezo tu. Lakini hapo katikati kama umefika uzee umechoka kabisa na umefikisha miezi ile ambayo tunaitaka, basi tunaweza tukakufikiria kukupa mafao yatakayohusika kwa kipindi kile. Na uwe umechangia at least miezi 180. Miezi 180 ni sawa na michango ya miaka 15. Lakini tunasema vile vile unaweza ukawa umechangia kuanzia leo, umeenda umeenda umeenda, hapo katikati ukakwama kabisa. Ukakwama kabisa, ukasema jamani, mimi nimeshindwa, siwezi kufika uzee. Basi tutaangalia kiwango ambacho kinakufaa, tutakupatia ili uweze kuendelea na shughuli zako, wakati ukiamka tena utaendelea kuchangia. Kwa hiyo fao la uzee linahusisha uwe umetimiza huo umri kuanzia miaka 55 na mpaka 60, lakini vile vile uwe umechangia si chini ya miezi 180 au miaka 15. Na hili fao la uzee unalipataje? Fao la uzee lina tafsiri ya kile kipato ulichokuwa unakipata wakati unachangia. Nilivyosema mwanzo 20,000, maana yake ni wastani wa kipato cha 100,000 kwa mwezi. Jamani, wengi hapa biashara zetu zinatuwezesha kupata 100,000 kwa mwezi? Hazituwezeshi? Eh? Wanawake oye! Wababa mliopo hapa hoye! Njombe juu! NSSF inajenga maisha yako ya sasa. Tumeanza leo kuyajenga au vipi jamani? Tumeanza leo kuyajenga eh? Tutajenga pamoja au najenga peke yangu hapa mbele? Tutajenga pamoja eh? Sawa, kwa sababu serikali imetufikiria na imeleta hii fursa, hebu tuchangamke, tujenge pamoja maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Sawa. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, ukishafika huo umri sasa, maana yake utakuwa tayari umeshajizoesha, wewe ni mwanachama mzoefu na umeshajua taratibu zote za kufanya. Utakuja NSSF. Nafikiri tunapozidi kwenda huko, maana yake utaingia tu kwenye simu yako, utawauliza NSSF ni namna gani sasa napata mafao yangu. Lakini mafao unayoyapata ni 75% ya kipato ambacho ulikuwa unakipata wakati unafanya kazi zako. Utakuwa unakipata kama pensheni. Sawa jamani? Kwa mfano leo hii umekuwa mzee, kipato chako kilikuwa 300,000 au 100,000 mathalan. Kwa hiyo utakuwa unapata kipato cha 75,000 kila mwezi mpaka utakapofariki, Mwenyezi Mungu atakapokuita. Jamani, unakaa tu nyumbani, mwisho wa mwezi unaona tu simu imeitika, hela imeingia. Jamani, hayo sio maisha mazuri ya baadaye? Hebu tujipigie makofi jamani. Hayo sio maisha mazuri ya baadaye? Kwa hiyo utakapoboresha kipato chako ndipo pensheni yako itakuwa bora zaidi. Kwa hiyo kama ulikuwa unachangia 500,000, utapata 75% ya 500,000. 75% ya 500,000 ni ngapi? Laki ngapi? Sio 350,000 kweli? Tutapiga mahesabu vizuri hapo baadaye. Lakini mjue tu kwamba utakapofika uzee, kile kipato chako ulichokuwa unakipata wakati unafanya kazi utakiendelea kukipata kwa 75%. Jamani, tumpigie makofi Mama Samia hapa. Mama Samia oye! NSSF, maisha yako ya sasa.
Sisi tuna wadau wetu. Wadau wetu wako NMB, wako NBC, CRDB, Benki ya Posta na taasisi zingine mbalimbali ambazo sijazitaja. Lakini kama ulivyoridhia na sisi tumeridhia, tuweze kutoa elimu, kwa sababu hii elimu tunahitaji. Sisi ni wananchi ambao tunahitaji elimu mbalimbali, na sisi kama taasisi ambazo mmetuona hapa leo, tutatoa lugha nyepesi. Na uzuri sisi tuna ofisi ziko mikoa yote. Nitaleta hapa NMB meneja ambaye anasimamia NMB ili aweze kutoa mada fupi au elimu fupi.
Niliyesimama mbele yenu naitwa Jacqueline Gaspar Mushi, ni afisa NMB tawi letu pendwa la Njombe. Niombe wenzangu niliongozana nao, nianze na Josephine uweze kusimama na kuwapungia wenzetu. Kama tunavyojua kuna tukio ambalo linaendelea kwenye mkoa wetu, wamekaribia kuweza kuungana nasi ili tuweze kuhakikisha kwamba hatutamwangusha mama yetu, serikali yetu. Swala la mwenge liweze kwenda salama, tulimalize na litujengee heshima kwa mkoa wetu wa Njombe. Nishukuru kwa dakika hizi chache ambazo tumepewa. Niombe kuwajulisha tu wanajamii, sisi kama benki ya NMB tuko sambamba katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana vema kwenye swala zima la kuvinyanyua vikundi kwa upande wa mikopo, kufungua akaunti pamoja na bima za vikundi. Lakini kwa nafasi hii chache niliyopewa, niombe kwa ufupi sana niweze kuwaelewesha kwamba pia sisi sote hapa ni wazazi. Tuna akaunti inaitwa Mtoto Akaunti ambayo unaweza ukamfungulia mtoto wako kuanzia siku moja mpaka miaka 17. Kikubwa tu awe na cheti cha kuzaliwa, kitambulisho cha NIDA cha mtoto, picha yako moja, picha moja ya mtoto na kiasi cha pesa kisichopungua 5,000.
Haya, Tumekutana hapa kwenye kongamano la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Nayo machache Mheshimiwa Waziri, nitaomba niyaseme. Moja, tunazindua mwenge tarehe 2 Aprili. Na waomba kina mama, niwaombe wana Njombe kwa ujumla wenu wote, tuhamasishane, twendeni tukaujaze uwanja wa Sabasaba. Nani kama mama? Nani kama mama? Na katika kuyasema haya nitataka niseme nukuu chache. Nukuu ya kwanza inasema, if a man can do it, a woman can do it better. Kama mwanamke anaweza, kama mwanamume anaweza kufanya, mwanamke anaweza kufanya zaidi. Kwa tunataka kusema dada yangu hapa Pindi Chana, kama alivyosema kakangu Patrobas Kakangu, wakati ukifika basi msifumbe macho, msipapase. Ng'ara Pindi Chana, ng'ara. Lakini pia wakati ukifika, mama tuna jambo naye. Nani kama Samia? Sasa watu wengine wanasema na mkuu wa mkoa na nini, lakini wanasahau mimi ni kamisa wa Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wa Njombe.
Niwaambie, kama ni masharti, kila kitu duniani kina masharti. Hata kwenda mbinguni kuna nini? Kuna masharti. Huwezi kutoa zaka we uendi, au sio? Iwe kanisani au msikitini, uendi. Hata Nuhu wakati wanaepuka ile gharika, jamani, mnaambiwa sasa hivi maendeleo, maendeleo, jamani, maendeleo hayana chama. Mama huyu anasema, Mama Samia, mnamsikia pindi sana huyu uratibu pale bungeni kila saa, mbunge kai, jamani, wabunge wakisema jambo nendeni mkafanye na nini, anatusimamia huyu mama. Lakini anavyosema yanasema kila sehemu, jamani, tunataka maendeleo ya Tanzania, tunataka Tanzania mama yetu, hii ndio nchi yetu, hatuna nyingine, hatuna mbadala. Sasa tukiambiwa jamani huko, mnasema tu oh, kwa sababu labda ni fulani, lakini ukweli ndio huo. Hakuna chochote utakachokipata hapa duniani bila masharti. And there is no pain without, there is no gain without pain. Pain ni pamoja na kama una shamba palilia. Kama pia wewe unataka kwenda mbinguni, pata masharti, si ndio? Mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Hebu mwambie jirani nakupenda. Ndio masomo yanaingia na NSSF wamewaambia, na uwezo ukafanikiwa kama pia haufiki benki. Benki oye! Na uweze kufanikiwa kama hamna masharti ya wewe kujua kwamba kwenda Kuwekeza. Hiyo elimu najua mmeambiwa. Hauwezi pia kujiandalia maisha yako ya baadaye leo alafu utegemee baadaye eti uwe na maisha bora. Si mmeambiwa hayo jamani? Na mbinguni huwezi kwenda kama hautimizi amri za nani? Za Mungu. Pende jirani yako, toa zaka na nini tena? Waheshimu baba na mama upate miaka.
Tumie nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuheshimisha mkoa wa Njombe. Mama Samia oye! Kitendo cha kuwasha mwenge Njombe ametuheshimisha. Tunamshukuru sana, ametupa heshima kubwa. Na sisi akina mama tukasema pamoja na shughuli zingine nyingi, tunaanza na kongamano la kumshukuru, la kumwombea Mungu, la kumwombea dua. Tunasema asante sana Mama Samia Suluhu Hassan oye! Na kama nilivyosema, wakina mama hawa, Mheshimiwa Rais na Naibu Waziri, wamemshukuru mama kwa mambo mengi makubwa ambayo ameendelea kuyafanya, nami nitajitahidi kuyataja machache kwa haraka. Miongoni mwa mambo aliyofanya na wamefika katika ofisi yangu kuniambia, wakina mama hawa, tunamshukuru Mama Samia. Upande wa elimu, sekta ya elimu imepokea jumla ya shilingi bilioni 12 na milioni 9 kutoka serikali kuu kuwezesha utoaji wa huduma za elimu, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu na kuendeleza mpango wa elimu bila malipo. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, ameshuhudia madarasa yana tiles, madarasa yenye vioo vya aluminium. Sio hilo tu, watoto wanakwenda shule pasipo kulipa ada kuanzia la kwanza mpaka la saba. Akimaliza form 4 ziko sekondari za kata, anakwenda form 6. Akimaliza chuo kikuu anakutana na masuala ya bodi ya mikopo inamsubiri kwenda chuo kikuu. Hapo vipi? Mama Samia Suluhu Hassan oye! Lakini huko nyuma tulikuwa na changamoto, watoto wa kike wakipata changamoto za ujauzito na nini walikuwa hawarudi shule. Sera zimerekebishwa na kuboreshwa. Mheshimiwa Rais Mama Samia amesema hata watoto ambao wana changamoto ya kwenda shule walikuwa wamekatishwa masomo, sasa kurudi darasani ruksa. Rais wetu oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais na Naibu Waziri, upande wa ujenzi wa miundombinu, ndugu zangu nyinyi ni mashahidi, barabara nyingi zimeendelea kujengwa ukiachia changamoto ya mvua, lakini serikali ina dhamira ya dhati ya kuboresha miundombinu yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Serikali inaendelea na ujenzi wa barabara Njombe Moronga Makete kilomita 107 kwa kiwango cha lami, ambapo utekelezaji wa mradi huu umefikia 93%, na barabara ya Itoni Ludewa Manda kilomita 211, sehemu ya Lusitu Mawengi kilomita 50 kwa kiwango cha zege ambao umefikia 85%. Aidha, maandalizi ya ujenzi wa barabara ya Itoni Ludewa Manda sehemu ya Itoni Lusitu kwa kiwango cha lami yanaendelea. Vile vile ujenzi wa barabara za mkoa zenye urefu wa kilomita takriban 1188.3 zinazosimamiwa na TANROADS zinaendelea. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Umeona mambo haya? Na ndugu zangu, hapo ni mwaka mmoja tu, mwaka mmoja wa utawala wa mama. Je, itakapofika 2025 tutakuwaje? Nani kama Mama Samia? Nauliza, nani kama Mama Samia? Ukichukua upande wa nishati, mkoa umeanza maandalizi ya utekelezaji wa mradi mkubwa miwili ya kufua umeme kwenye mto Ruhuji unaotarajiwa kuzalisha 358 megawatt za mto Rumakali unaotarajiwa kuzalishwa 222 megawatt. Ujenzi wa miradi hii ambao ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni fursa kubwa kwa mkoa wa Njombe kuongeza upatikanaji wa nishati umeme na hivyo kusisimua zaidi uchumi. Miradi hii